Leo hii Septemba 9, 2022, chama cha Tanzania Labour Party TLP kimefanya uchaguzi wa kumteua mwenyekiti wa muda wa chama hicho kufuatia aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Augustino Lyatonga Mrema kufariki dunia Agosti 21, 2022. Na katika matokeo ya uchaguzi huo wamemchagua Hamadi Mkadamu baada ya ushindi wa kura 4 dhidi ya Dominata Rwechungura aliyepata kura 2 katika uchaguzi huo. Matokeo hayo ya uchaguzi yametangazwa na katibu mkuu wa chama cha TLP Taifa Bwana Richard Limo.
Na kwa sababu tunataka kuandika historia mpya ya chama cha Tanzania Labour Party, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unawajenga viongozi wagombea na wale wengine watakaopata taarifa kwamba kwa nafasi hii tumefanya uchaguzi mzuri ambao hauna mgogoro na watu. Tumetoa nafasi kubwa sana kwa wajumbe wenyewe wawili kutoa maoni yao na kuwaeleza wananchi watatufanyia nini. Lakini tulikuwa na ballot paper ambazo ziligongwa mihuri vizuri, ziko namba kwa idadi ya wapiga kura ambazo zimekabidhiwa mbele ya wote na chini ya msimamizi. Kila mmoja aliruhusiwa kupiga kura moja na kura zimepigwa vizuri. Mama yetu alipata kura 2 katika kura 6 na aliyechukua nafasi alipata kura 4 katika kura 6. Na hakuna aliyelalamikia muundo wa upigaji wa kura katika wote wagombea. Naamini wote wameridhika na sisi tumeridhika. Kwa hiyo uchaguzi wetu ni safi na una uwezo wa kuandika historia mpya ya chama cha Tanzania Labour Party. Asante. Tukijua kabisa kwamba mnalikumbuka tukio kubwa kabisa lililopata Watanzania la kuondokewa na makamu na mwenyekiti wa chama taifa. Mbele yenu kuna viongozi wa secretariat ambao wa kikatiba wamepewa idhini ya kukaimisha nafasi hiyo mpaka hapo mkutano mkuu wa chama utakapoitwa kwa ajili ya kujaza nafasi, kwa maana ya kuchagua mwenyekiti haswa aliyechaguliwa na mkutano mkuu kuchukua nafasi ya mwenyekiti. Ninaye makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Hamadi Mkadamu Alhaji, simama wapungie kidogo wale wapate historia. Ninayo makamu mwenyekiti bara Mama Rwechungura yuko hapa. Rwechungura. Alafu ninaye naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye ni mjumbe pia wa kikao hicho Hussein Juma, Hussein Salum. Ninaye kijana wetu hapa Michael Mrema ni naibu katibu mkuu. Tunaye naibu katibu mkuu utawala Bwana Rwamgira. Kikao kina wajumbe 10, lakini wengine wamechelewa, na mimi hapa ni Richard Limo, katibu mkuu wa chama cha Tanzania Labour Party. Nianze kwa kusoma taarifa yangu. Kikao hiki cha sekretarieti ya chama cha Tanzania Labour Party kimefanyika leo tarehe 9 mwezi wa 9 2022 makao makuu ya chama Magomeni, Argentina. Tarehe 21 mwezi wa 8 2022 chama cha Tanzania Labour Party na kwa Watanzania kwa ujumla wao kilipata na mtikisiko mkubwa baada ya kusikia kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party Taifa Mheshimiwa Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili mjini Dar es Salaam. Marehemu mpendwa wetu Augustino Lyatonga Mrema alikuwa ni kiongozi mahiri kutokana na uchapaji kazi wake mzuri aliyouonyesha katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya chama kama mwenyekiti wa taifa wa TLP na sehemu mbalimbali akiwa serikalini na pia hata Chama cha Mapinduzi CCM. Hatuna uwezo wa kuzuia kifo chake, ila tunamuombea huko aliko Bwana huko aliko. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Shukrani. Chama cha TLP kupitia kikao cha sekretari ya chama taifa kilichokutana leo tarehe 9 kimeelekeza shukurani zake nyingi za chama kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi walivyoshiriki kikamilifu kuanzia mwanzo mpaka mwisho alipopumzishwa katika nyumba yake ya milele nyumbani Kiraracha, Moshi mkoani Kilimanjaro. Kipekee namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi alivyosimamia serikali yake katika kulisimamia swala hili. Tunajua marehemu Mrema alikuwa mwenyekiti wa chama cha siasa cha upinzani TLP, lakini Rais Samia Suluhu Hassan hakujali hilo, bali aliangalia ubinadamu, utanzania wake na pia utendaji wake wa kazi uliotukuka. Ni wazi inaonyesha dhahiri utayari wa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, katika kusimamia amani, demokrasia na umoja wa Watanzania bila kujali dini, kabila, rangi wala chama cha siasa. Mungu akubariki Mama Samia. Tutakuwa wazembe wa fadhila kama tutasahau ofisi ya msajili wa vyama vya siasa ndani ya nchi, naye alipopigania marehemu kwa hali na mali ili kuhakikisha kama mlezi wa chama mteja wake anazikwa kwa heshima zote zilizomstahili. Tunasema asante sana msajili na ofisi yako kwa ujumla. Shukrani nyingine tunazielekeza kwa madaktari na manesi wa hospitali ya Rufaa Muhimbili ambao wamejitahidi kwa nguvu zao zote tangu alipofika pale hospitali na kulazwa ICU na baadaye wodi ya kawaida. Nguvu zao zote walizielekeza kwake, lakini walimpenda sana, ila Mungu alimpenda zaidi. Hatimaye akafariki dunia tarehe 21 mwezi wa 8 2022. Hatuwezi kusahau Kanisa Katoliki kupitia parokia ya Salasala Dar es Salaam na parokia ya Makomu Kiraracha Moshi. Walishirikiana naye kwa maombi na pia walishirikiana naye kwa maombi mpaka wakashirikiana pia katika kumpumzisha katika nyumba yake ya milele Kiraracha Moshi. Na mwisho tunaitoa shukurani kwa familia yake ikiongozwa na Mama Dorin Kimbi, mke wake ambaye alihakikisha amemfia pale Muhimbili hospitalini. Mungu awabariki wale wote waliojituma kwenye ugonjwa na wa marehemu aliyekuwa mwenyekiti wetu kwa muda wote na kuugua mpaka kufariki dunia na mwisho mazikoni. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya mpendwa wetu marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Mwisho, lililoamuliwa na Mungu binadamu hawezi kulizuia. Marehemu Mrema alikuwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party, na yapo mambo aliyostahili kuyafanya wakati wa uhai wake. Kwa kuwa shughuli za chama zinatakiwa kuendelea kwa manufaa ya chama na demokrasia ya nchi ya chama na nchi kwa jumla. Leo tarehe 9 mwezi wa 9 katika ofisi ya makao makuu usalama imefanyika kikao cha sekretari ya chama ambacho kina uwezo huu wa kukaimisha nafasi hiyo kwa kuchagua katika makamu waliopo wawili wa Tanzania bara na wa Tanzania visiwani, mmoja wao akaimu nafasi ya uwenyekiti wa taifa. Wamekutana na kuwapigia kura makamu wawili, Dominata Rwechungura bara na Ali Haji Hamadi Mkadam visiwani. Na matokeo yake mmoja ambaye ni Hamadi Mkadamu amechaguliwa kushika nafasi hiyo. Hivyo kuanzia wakati huu ninapoongea, atakayekuwa akifanya kazi za mwenyekiti wa TLP taifa kama mwenyekiti taifa Hamadi Mkadam atakuwa ni Hamadi Mkadam hadi utakapoitwa mkutano mkuu wa kuchagua mwenyekiti wa taifa ambaye hata kaimu tena.
Kwa nafasi hii ataendelea kushika nafasi yake ya makamu mwenyekiti aliyoko nayo sasa hivi Zanzibar, lakini pia kukaimu nafasi ya mwenyekiti.
Kwa kaimu mwenyekiti taifa, kwa sababu mimi natokea Zanzibar, ni makamu mwenyekiti Zanzibar na naishi kisiwani Pemba, mkoa wa Kaskazini, wilaya Wete. Kwa hiyo tutashirikiana na wenzangu wote secretariat na wajumbe wengine kuenzi yale aliyoyafanya Mheshimiwa mwenyekiti taifa marehemu Augustino Lyatonga Mrema. Tutachukua hapo kwa kuyaendeleza, hakuna mengine tutakayoyafanya, tutaendeleza nyayo zake Mheshimiwa aliyetutoka. Naam.
Kutoka makao makuu ya chama cha TLP Taifa, Tanzania Labour Party, hii leo ulifanyika uchaguzi mdogo wa kumchagua mwenyekiti atakayekaimu nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho kufuatia kifo cha alikuwa mwenyekiti wa chama hicho Augustino Lyatonga Mrema mnamo tarehe 21 mwezi Agasti 2022, ambapo uchaguzi huo umempata mshindi Bwana Hamad Mkadamu kutoka Zanzibar ambaye amepata ushindi huo kwa kuibuka na kura 4 dhidi ya 2 za Bi Dominata Rwechungura katika uchaguzi huo. Kwa hivyo sasa hivi Bwana Hamadi Mkadamu atakaimu nafasi hiyo kwa kipindi cha muda mpaka pale ambapo uchaguzi mwingine wa kumchagua mwenyekiti mpya wa kudumu wa chama hicho utakapofanyika hapo baadaye. Mimi ni Amedeus Somi kutoka GMTV.